Kwa sababu huyu atamtia hasara. Wewe mzungu atafunga wanyama wake ndani ya nyumba popo, wewe ukifika asubuhi umechinja tu. Asubuhi umechinja tu. Umechinja wa kwanza, wa pili, wa tatu umemaliza. Lakini wewe sasa unasema unataka kwenda kubeba sijui popo, wanyama wote wakiingia kwako wewe una hasira nao. Sasa hii mwambia hivi, asamee wanyama bwana. Maana sasa kama anakula wanyama atawamaliza.
Oya, oya, oya watu wangu manze, leo nimetembelea mzee fulani hapa anaitwa Papa Freddy. Nataka Papa Freddy tufanye kitu fulani hivi amazing. Papa Freddy hayuko TikTok. So mi nimejaribu kumtafutia ma content creator wa TikTok ajaribu ku rate idea zao ama kusema tu something about idea zao ama content zao zenye wao create. So msimjudge sana, yeye ajui anything about TikTok, lakini ni for entertainment to purposes. Kuna jamaa anaitwa IQ9.
Ndio.
Umeona King of Mogoka. Huyu jamaa yeye alisema maisha yake mtu asishughulike nayo. Yeye anakula kitu yoyote. Umeona? Nyoka ikikuja anakula. Popo ikikuja anakula. Anakaanga chai. Yaani yeye anakula kitu yoyote. Umeona? Na venye umemuona hivyo, si umemuona?
Nimemuona bwana.
So nataka umwambie kitu ukiangalia hiyo kamera.
Mimi namwambia hivi, asamee wanyama bwana. Maana sasa kama anakula wanyama atawamaliza, wanyama watapungua. Wanyama ni viumbe vya Mungu. Yeye ni mtu ambaye anaonekana anafanya kazi. Inatakikana afanye kazi, aende anunue nyama kwa bucha, hata kama ni kilo 10, kilo 8, ale, alafu atosheke vizuri, ashibe, alale, kuliko kwenda kuumiza wanyama. Wewe imagine mtu anakula hata popo bwana. Sasa mtu kama huyu ni msichana wa nani ambaye anaweza muoa? Anaweza oa msichana wa nani? Hakuna msichana ambaye anaweza oa, kwa sababu msichana yote akienda pale atakuta ameweka hii popo anakaranga kwa sufuria, atamwambia ngoje niende nje pale nikojoe, na aende kabisa. Sasa atawachwa hapo ndani ya nyumba karanga mapopo yake na mwisho atakula hizo popo na hataona huyo msichana, na ni aibu.
Unajua huyu jamaa anasema yeye maisha yake ni yake. Umeona? Wewe shughulika na yako, wewe kula vitu zako zenye unakula.
Unaona mtu kama huyu hata kuoa kwenyewe ni shida, because anakula hizi vitu anaweka anatangaza hadharani. Unajua mimi kama nakula panya, nakula hizi vitu chafu chafu, mjusi kafiri, hizi mapopo, siwezi tangaza.
Huyu jamaa anasema ukikuja kwake, unaona? Usikuwe unakula kula, unaona economy ni mbaya. Unaweza kuwa unaenda kwake unakula nyoka na ujui. Umeona? So mtu kama huyu wewe unaweza mtembelea kweli?
Sasa huyu hata sikumtembelea. Na mtu kama huyu hata ukimpata barabarani haina haja umwambie ati karibu kwa kibanda tule sima. Kama kuna mahali kunauzwa popo, we mpeleke tu mwambie chukua popo pale kama za shilingi 800 ama za ngiri 2, mjazie kwa bakuli, umwambie ale ashibe. Kwa sababu sasa usipofanya hivyo ni mtu ambaye haeleweki. Lakini wewe sasa unasema unataka kwenda kubeba sijui popo, wanyama wote wakiingia kwako wewe una hasira nao. Sasa hii inamaanisha kwamba watu na mimi kama ningemjua jamaa, hata huyo jamaa mtu kama wewe hata mpiga simu kwa watu wa wildlife. Wildlife wajua ni wanakuja watu wa kulinda wanyama. Wanakuja wanamkamata tu jamaa, wanakuja pale kama mgeni wake tu. Sasa ile anashika popo moja hivi anaweka kwa moto hivi anataka kuchoma. Anaambia usichome, kula akiwa mzima hivyo na manyoya. Na manyoya, ameze na manyoya namna hiyo. Ndio atakuwa na akili. Maanake sasa huyu ni mtu ambaye hataki kushirikiana na watu. Unaona? Hata blanketi yake yenyewe ya kulala ukijifunika naye pamoja, uko na shida. Kwa sababu hiyo jasho yake yenyewe ikitoka inanuka hao wanyama.
Unajua?
Mimi huyu advice naweza mpatia, naweza mwambia vizuri. Kwanza ningetaka kumuuliza kama ameoa. Kama hajaoa basi awachane na hii mambo ya popo na hii mambo ya kula machura na hizi kula vitu za wanyama wanyama mbuga, kwa sababu at the end atakula hizi vitu mwishowe hataoa. Manake hakuna mwanamke atampata. Manake hizi vitu zinakuwaga na harufu. Sasa wakati akila akiwa namna hii, hata akija akiwa mtu mkubwa sasa ataka kuoa, akijifunika na mwanamke kwenye kitanda, hiyo jasho yake peke yake inanuka na mwanamke atamkimbia.
Itanuka nini?
Itanuka hiyo mapopo na manyoka hizo vitu anakula hizo vitu za uchafu uchafu. Yeye nafikiria akifanya hivi ndio atapata mzungu. Mzungu atakagi watu wanakula hizi vitu. Wazungu wanatakaga mtu ambaye anazifuga na zilisha. Hata Wahindi.
Si unakula.
Si una hapana. Wazungu wanatakaga mtu wa kuzifuga, yani azione vizuri umezifuga vizuri.
So ye akili yake akiona anakula hizi vitu anafikiria atapata mzungu wa maybe amuoe nini.
Yeye Hata by the way mzungu hawezi penda mtu kama huyu.
Kwa sababu huyu atamtia hasara. Wewe mzungu atafunga wanyama wake ndani ya nyumba popo, wewe ukifika asubuhi umechinja tu. Asubuhi umechinja tu, umechinja wa kwanza, wa pili, wa tatu, umemaliza na ni wengi. Kitambo mzungu ajue zimebakia kama 200, hata kufukuza. Hata fare ukiwa uko Amerika, hata fare kupatia, atakwambia tembea na mguu.
Uende nyumbani.
Uende nyumbani, utavuka India hizi Pacific Ocean ukija Kenya huko. Huwezi. Utakufa.
Ni sawa.